Wetu fulani alikufa. Sasa hiyo tulichukua mchanga ya kwa kivuli yake.
Mzee wenu alikufa, mkaenda mkachukua mchanga kwa kaburi lake,
Asi kwa kaburi penye alikuwa amelala kabla wachukue.
mahali amelala mwenzetu, mkachukua mchanga mahali amelala marehemu,
Sasa hiyo tukienda kazi ya spirit yake tufuate.
spidi yake haiwezi kufuata. Okay, shika hii. Eti hizi ni maganda ya nyoka.
Hii ni suruali ya msichana nani tulitoa kwa maiti ya mtoto mdogo.
Nini
Hii suruali
hii? Suruali pia,
hii sasa hii tunaichomanga. Sasa hiyo moshi yake tunaiweka kwa hii kitambaa ya black, tunaweka hii design. Hiyo moshi yake ikiingia tunaichanganisha na dawa fulani kwa hapa.
alafu
Hii sasa in case umeenda kufungua gari yenye umepark gari yenye unataka kuingia mahali. Sasa sisi tunakuja nyuma tukishaichanganisha na hizi maneno zetu. Funikia mara moja.
ukikiwekewa kwa pua.
Tukimwekea lazima atazima, atachanganyikiwa, tunaingia naye kwa gari tunaenda naye.
Yeyote ambaye ni mhalifu, unafanya uhalifu, wizi, ujambazi, ukora, Yesu Kristo anakuita saa hii. Huyu anapookoka uokoke, anaposamehewa usamehewa. Toka huko. Uwe unatumia kisu, unatumia bunduki, unatumia chochote, njoo. Dakika 2 tu, lakini tukifunga hiyo chapter huwezi mlaumu Kristo. Hao walikuwa watoto wa wenyewe, mamake akiwa anaokoka, mamake alikuwa analia. Toka kule uliko, kimbia tu mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote mhalifu, ujambazi, ukora, uwizi, toka kule uliko in the mighty name of Jesus. Hata kama uko na silaha, hata kama ni bunduki, nitaipeana kwa serikali, wataichukua saizi. Hakuna mtu ambaye atashikwa, maana Kristo amepanga kuwasamehe. Toka huko. Mpe Yesu makofi mazuri. Hiyo chapter ya neema itafungwa. Ikishafungwa umefungwa. Kila jambazi, kila mwizi, kila nani, kimbia. Hiyo chapter ikifungwa imefungwa, na hautamlaumu Kristo. Kila jambazi, kila mwizi, hata kama uko na silaha gani, iwe ni kisu, iwe ni bunduki, iwe njoo, nitaikabidhi kwa serikali, nitaomba msamaha kwa Mungu na kwa serikali na utasamehewa. Ukibaki hapo, damu yako itadaiwa kwako wewe mwenyewe. Kimbia, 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 kimbia. Kila jambazi, kila mwizi, kila mkora, hata kama uliua mtu, kimbia. Msamaha wa damu ya Yesu Kristo ni bora kuliko msamaha wa serikali. Serikali itakusamehe ukiiba tena utamaliza kwa jeneza. Yesu anakuita mara ya mwisho.
Kuna nafasi ya kuishi tena. Kimbia, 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 kimbia. Mwizi, jambazi, nani, kimbia. Si lazima wapande hapa juu wote. Unaiba na dawa, wewe ni mwanamke, ni mwizi, unaibia watu kwa baa. Polisi hajabeba risasi bure. Tulia popote pale ulipo, tulia popote pale ulipo. Pige magoti hapo ulipo, au wapige magoti hapo, au wengine wabakie hapo, au wengine wabakie hapo tafadhali, au wengine wabakie hapo tafadhali. Nimeita wezi, jambazi wakimbie. Nyosha mikono yako juu. Semeni, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi ya uwizi, ujambazi na ukora. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo, mimi si mwizi, mimi sio jambazi, nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka na nimewekwa huru. Nyosha tu hiyo mikono yako juu. Bwana Yesu na wabariki hawa. Hawa hakuna mwizi, hakuna jambazi, hakuna mkora hapa. Jinsi ambavyo tuliacha uzinzi, leo tumeokoka, ndivyo wote wametakaswa na kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu umewasamehe na serikali pia imewasamehe. Vijana hawa hawatakufa kwa bunduki wala risasi, bali wamegeuka kuwa vijana wazuri na Yesu Kristo, nyota yako ing'ae juu yao. In the name of I pray, decree and bless you. Amen. Yeyote aliye na silaha yake au wengine wakishuka, nipe hiyo silaha, iwe kisu iwe nini, wewe niregeshe. Yesu ya wazuri ya kweli. Sihubiri Yesu ambao anahubiriwa wazungu, nahubiri Yesu ambao anahubiriwa. Hakika Yesu hakufa msalabani kwa ajili ya watakatifu, alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu alikuja kutafuta. Kutokea hapa kwa kanisa kuna challenges hapa.
Shuhuda, naomba ushuhuda kwa yale ambayo nimeweza kuwapitia na kuua na kufanya mambo maovu mbele za Bwana Yesu.
Ushuhuda. Uliua, uliua
Nilioa bibi akaweza kunikataa kwa yale mambo nilikuwa nafanya, kwa sababu lazima hata ningemuua na nikammalize.
ukamaliza,
Sikumumaliza, nilimwambia nitamuua na niweze kumteketeza mbele ya maisha yake.
ulimfanya au kumuua,
Sikuweza kufanikiwa kumuua, lakini nimeua wengi.
umewaua wengi, kwa kama watu wangapi?
Nimeua wengi. Nimeua kama watu 7.
Yule mwingine ameua,
Nimeua.
yule mwingine ameua,
Nimemuona hapa. Nimemuona hapa kwa sijui ni kukatwa huyu huyu tu mwenye ni kama ashai.
Watu wa tano.
Watu watano.
Babu yangu mwenye amezaa mama na uchawi.
Ulimwendea uchawi,
Nilienda niliiba kiatu, alafu mwenye kiatu akaniroga na mimi nikapata
uliiba kiatu cha mtu, mwenye kiatu akakuroga, ukaenda kuua baba. Nisikilize, Yesu hakuja kwa ajili ya watakatifu. Kanisa halijajengewa watakatifu. Kanisa ni mahali pa kuokoa na kubadilisha wabaya. Damu ya Yesu Kristo sio kwa ajili ya watakatifu, inageuza wabaya kuwa watakatifu. Nataka niwawekelee mkono mimi mwenyewe. Mungu aliyenijalia neema cha maisha yangu. Bwana Yesu, may your grace be upon them. Bless and change their heart. Transform them and make them holy and righteous before you. Hakuna muuaji kati yao tena, bali hawa watu ni watu wazuri machoni pako. Kristo, ulikuja kwa ajili ya wabaya, wala sio kwa ajili ya wazuri. And you've healed them and healed their hearts and their spirits and their souls and their minds and their bodies. In Jesus' mighty name, I pray and bless you. Amen. Haya yake yote aniregeshe.
Hizo zina manga zangu za mboka. Za mboka hizo za katakata masol nini?
Fanyia kazi. Yaani anaifanyia kazi hizo
Sol, hii najua hiyo huwezi elewa.
za kudunga.
Lakini sasa ndo zinasonga zingine mpaka huko juu. Juu mimi niko downside. Mimi ni wa downside manzi.
Yesu amini, hizi ni za kukata masoli za viatu kama kiatu yako
Naenda,
inakata kila kitu.
naomba tusimame. Bwana Yesu, I bless your sons and daughters. This is the current generation in our land.
Hakuna sheria utamshika na makosa gani?
This generation has turned unto thee, not to man.
Utamshika na evidence gani?
I bless Gen Zs in the name of Jesus Christ. I bless Gen Zs of Kenya in the name of Jesus. I bless you, our generation, in the name of Jesus. Utajulikana kwa wema na kwa uzuri, wala kwa ubaya, na nchi hii itoe matunda mazuri kwa ajili yenu. In Jesus name. Amen. Naomba mteremke pale. Kanisani wamekukataa juu ya wizi.
Walinifukuza juu ya wizi, jana niliiba.
Jana uliiba.
Jana niliiba. Popote niendapo mimi naiba. Kila mahali nafukuzwa. Naongea na watu wa familia hawataki kusikia maneno yangu.
Mwanangu,
Sasa hivi nimekwama Nairobi.
free. Mungu hubadilisha roho ya mtu. Walikuwanga majambazi, walikuwanga wezi. Tushuke kwanza, tushuke kwanza. Ulitoroka wapi?
Koti nikatoroka, nilishikwa sababu ya wizi. So wakati nilikuwa nirudi koti nikaepa huko nyumbani. Hadi wakati huu nikirudi huko wananitafuta wanirudishe jela. So nilikuwa nakuomba uniombee.
Hakuna mtu atakuingiza jela, mimi niko. Utampe Yesu makofi mazuri. Wait, wait. Na washuke kwanza. Huyu alikuwanga na kesi, yule mwingine ndio hakuna kesi. Hakuna kesi. Umenisikia? Hakuna Hii sauti. Mtu Yesu makofi mazuri. Nataka nifanye kitu hapa kwa haraka. Please. I want us to do something. Wengine watanidai na sitaki kudaiwa. Mtu anayemtolea Mungu, nyosha mikono yako juu. Mtu atanidai hapa pasa huku nipa nafasi ya kumtolea Mungu, ningetamani kumtolea Mungu kwenye
Na leo Sunday, yale yote yaliyotabiriwa, hakuna lolote ambalo shetani anaweza akashikilia. Yote yaliyotabiriwa, yote ni moto, yote ni moto. Nyumba yako itakaswe, nyumba yako itakaswe, kitanda chako kitakaswe, kitanda chako kitakaswe. Mambo ya kuhangaishwa na mapepo yaliisha jana. Roho ya woga ilienda juzi, roho ya umasikini ilienda jana. Baada ya hii crusade, pesa ndizo hizo zinakuja unazozitarajia na usizozitarajia. Pesa zaja na zinakuja za Kenya, ya currency za kigeni, kwa jina la Yesu Kristo. Hamwezi mkazika tena kwa ajili kuna mtu anawapiga, wao ndio watazika, ninyi hamziki tena kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti iliyokuwa iko angani haiwezi ikatua tena juu ya kichwa chako na juu ya nyumba yako. Mungu wa Pastor Ezekiel, Mungu wa Pastor Sara, Mungu wa Reverend Lucy Muiru na Mungu wa mimi mwenyewe atembee pamoja nawe, akutangulie, akupiganie, akujazie tena, awaweke maadui chini ya miguu, midomo inayonena kinyume na wewe yote ikafungane na isiwahi ongea tena, kama vile Zekaria alishindwa kuongea, vivyo ndivyo itakavyokuwa. Hawawezi ongea tena, wameongea matope vya kutosha. Mungu anawanyamazisha yote yaliyotabiriwa kuanzia Wednesday mpaka Jumapili ya leo. Weka mikono juu, chukua, weka mikono juu, chukua. Baba, katika jina la Yesu, miezi mitatu ya Obed-Edom ndiyo tunaenda kuitolea sadaka. Watu watakutolea dhabihu kwa ajili ya unabii ya miezi mitatu. Mwanamke ataituma sadaka akiwa maeneo ya Loitoktok, mwanaume atatuma dhabihu akiwa nchi ya Uganda. Miezi mitatu, miezi mitatu haiwezi malizika. Kubarikiwa ni lazima. Obed-Edom alibarikiwa na miezi mitatu, alibarikiwa na miezi mitatu, miezi mitatu ya kubarikiwa. Hizo namba unazoziona, dhabihu yoyote, sadaka ya 300, dhabihu ya 3000, ukitaka kutoa 30,000, ukitaka kutoa 2,000 kwa ajili ya unabii wa miezi mitatu, miezi mitatu, hamtakuwa mnapigana na mzee, mtakuwa mnapiga shetani. Miezi mitatu kuanzia leo, watakuwa wakifanya mitihani, wengine watakuwa wamemaliza, na hata kabla matokeo hayajatangazwa, Bwana atakuonyesha ishara ya kwamba mtihani tumepita. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ubarikiwe kuanzia kichwa, ubarikiwe mpaka miguu, Kupitia sadaka unayotuma unaepuka kunyimwa visa. Kupitia sadaka unayotuma unaepuka aibu. Kupitia sadaka unayotuma unaepuka diabetes. Kupitia sadaka unayotuma unaepuka matatizo ya tumbo. Kupitia sadaka unayotuma unaepuka kifo cha mapema. Kupitia sadaka unayotuma unaepuka mitego ya wezi. Kupitia sadaka unayotuma unaepuka kusimangwa. Kupitia sadaka unayotuma miezi mitatu haiishi, wewe ndiye utakayekuwa kichwa na wengine watakuwa chini. Kwa jina la Yesu Kristo, tunakusukumia baraka, tunakusukumia miujiza.
Nimeona picha nyingine, Mount Kenya Youth. I promise our next crusade itaenda Central Kenya. Nimeona babangu Usifiwe Yesu. Usifiwe Bwana. Usifiwe Yesu. Usifiwe Bwana. Usifiwe Yesu. Naamini tumemaliza kumtolea Mungu kama mambo. Wacha kama watu wamemaliza kumtolea Mungu, watamtolea Mungu kwa YouTube usiku. Watamtolea Mungu kwa YouTube. Watamaliza kufunga hapo, watamtolea Mungu kwa YouTube usiku. Labda kama wengi bado watamtolea Mungu. Yaani dunia imefanya fujo kwa ajili ya Yesu. Inaitwa holy demonstration. Maandamano matakatifu. Usifiwe Yesu. Usifiwe Bwana. Usifiwe Yesu. Usifiwe Bwana. Amen. Naomba nikuulize swali. Naomba utulie. Nikuulize swali. Ikiwa nikiombewa na bishop itafika kiwango hichi, kuna haja nikuombee ama akuombee?
Anasema yeye ndiye mwenyewe aweke mafuta hii yao. Wangapi wanasema Bishop amimina hayo mafuta juu? Nyosha hiyo mikono juu. Bwana Yesu, ulinipa mzazi wa kiroho aliyetamka neno kwangu, nikapata Abrahamic star and cross border anointing. No boundary is close enough for me, God, to cross. No border is strong enough for the anointing to cross. Hawa watu wanaombewa na babangu wa kiroho kuanzia leo hii, Abrahamic star and cross border anointing. Nyosha hiyo mikono juu pamoja na Biblia ya nyota pamoja. Bwana Yesu, hii ni nchi yangu, nchi yako. Mafuta haya niliyopewa, uzao wa nchi yangu, hata na nyinyi mgawiwe, wainjilisti na mitume na manabii, kibiashara na kikazi. Pokea nyota ya Abrahamu. Nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya ndoa, nyota ya vijana, nyota ya utawala, nyota ya utumishi, nyota ya Kristo. Nyosha mikono yako juu. Mungu wangu anayesimama sana na Roho watu, yeyote aliye katika uwanja huu, nyota ya utumishi, nyota ya kazi inamtoa mtu kazi kwa niaba yako aliyekataa Kristo, ninamtoa kwa ofisi yake. Receive the star of success, star of business, star of leadership, star of marriage, star of salvation, star of wealth, star of riches.
Amefufuka yu Bwana, na kila ulimi ukiri yeah. Oh, yu Bwana, yu Bwana, oh, amefufuka kifo, yu Bwana Baba, kwamba anaweza, anaweza. Hiyo bendera, kila ulimi ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, nchi yangu ni wewe Adonai, ni wewe Yesu kwa nchi yangu, ni wewe Adonai, ni wewe Yesu nchini Kenya, ni wewe Bwana, wewe Yesu, oh, wewe Bwana, Mungu wetu leo, nchi ya Kenya tawala Yesu, nchi yetu wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Nyesha mvua ya makofi na vigelegele kwa Yesu. Vigelegele na makofi kwa Yesu. Mtu wa Mungu, kutoka hapa na kusimamia katika nafasi ya maombi. Uliyekosa kujenga sababu ya wachawi, nenda ujenge. Uliyekosa kujenga, I'm blessing you. Nenda ujenge. Na kila mchawi atazame mahali madhabahu imewekwa, raised place, higher altar, pigana nayo ukufe. I bless your finances. Nenda ujenge. I bless your finances. Fanya biashara unawiri. I bless your seed. Watoto wako wabarikiwe. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, haleluya. Wewe Bwana Yesu, wema wangu. Wewe Adonai, Yesu wangu, mwenye nguvu tele, Yesu wangu, nakuabudu milele, Yesu wangu, mwenye nguvu tele, Yesu. Salimia Baba, hiyo mikono, mikono, mikono. Naona bendera ya Uganda, Afrika, Kenya, Kenya.
Yesu wangu, uinuliwe milele. Makofi mazuri kama mvua kwa Yesu. Makofi ya utukufu kwa Yesu Kristo. Salimia mwenzako, mwambie ninakuambukiza roho uishi miaka mingi. Mwambie pesa zako zikusaidie na ujijenge, na hata kama wewe ni tasa uzae.
Lakini pesa pia ikusaidie.
Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Bwana Yesu wangu ni wewe tu, mwenye nguvu tele, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Nikupe nini Yesu, ni wewe tu. Juu ya nchi yangu Baba, ni wewe tu. Wewe Adonai, ni wewe tu. Bwana, ni wewe Yesu wangu, Baba yangu, Bwana Yesu wewe, oh, Bwana Yesu wewe, oh. Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu. Mtu wa Mungu ubarikiwe, wazazi wako wakuone na wafurahi. Ubarikiwe. Mji wowote unaoenda, huo mji ukuitikie. Ubarikiwe. Ndoto mbaya ziishe, wote ndoto za kiungu. Ubarikiwe. Mbegu yako ibarikiwe. Your seed shall be blessed. Ubarikiwe. Uzao wa tumbo lako ubarikiwe. Ubarikiwe. Mishahara yako ibarikiwe. Ubarikiwe. Mimi napenda kuabudu Mungu. Acha. Kuna mtu anapendanga kuabudu Mungu hapa? Kenya unapenda kuabudu Mungu? Kuabudu Mungu ni kuzuri, unaogelea katika uwepo. Bwana ni wewe tu, wewe Yesu wangu Baba, ni wewe tu, rafiki yangu ni wewe tu, wewe taa yangu Baba, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe taa ya miguu yangu Baba, ni wewe tu. Umenitoa mbali Yesu, ni wewe tu. Umenifikisha hapa Baba, ni wewe tu. Hey, Bwana ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana Yesu, wewe Yesu, wewe Bwana wangu Yesu, wewe salimia Usifiwe Yesu, usifiwe Mwana wa Mungu, usifiwe Yesu wangu. Mpe Yesu makofi mazuri. Nyesha mvua ya makofi tu kwa Yesu Kristo. Wazazi wako watakuona tena na watafurahi, hawatahuzunika. Ardhi ya kwenu ikukubali kwa uzuri, sio kwa matanga. Ishi miaka mingi, ishi miaka mingi mpaka watu waulize, kwani watu hawakufi kwenu? I want to pray for you. Wengine natamani niwaombee mwende mfanye kazi mataifa ya nje. Wengine natamani niwaombee Mungu awabariki mpaka muhame kwenu muende mtafute mashamba wenyewe. I want to pray and bless you. Wazazi wako wapande ndege waje wakutembelee kule uliko. Kwa ajili yako wazazi wako wapande ndege. Kwa ajili yako wazazi wako wale light wa saba kwa ndege for 2 hours flight. Ikimpendeza Kristo zaidi, ndege itue kwenu kwa heshima, ikiwa imekubeba, sio kwa matanga, ni kwa kuwatembelea haraka na kutoka. Shout hallelujah! Nyinyi wanasiasa wamenunua ndege, kwa nini nyinyi Wakristo msinunue ndege nyinyi? Kuna mahali ndege imeandikwa hii ni ya mwanasiasa. Ndege zinunuliwe, lakini hata si ya pasta, ni ya mshirika. Amekuja kuabudu na chopa na anarudi, lakini pasta wako ajipange. Shout hallelujah! Mtu wa Mungu, sio kwa ajili ya matanga umebebwa na ndege. Mungu akubariki kwa sababu you are so busy. Saa zingine unatua kwenu na ndege na utoke na uende kazi. Ikiwa haijawahi onekana, uwe wa kwanza wa kuifanya. Shout hallelujah. I want to bless you. Watoto wako wasikuletee machozi, wakuletee furaha pekee. I want to bless you. Watoto wako watajwe kwa uzuri na majirani. I want to bless you. I want to bless you. Ndoa yako isahau vita. Ndoa yako ikumbuke busu. Ndoa yako ikumbuke tu raha na amani tele. Ndoa yako ikumbuke tu mema. Shout Jesus. Na Isaka akasema, njoo mwanangu, that my soul may bless you. Ya kuombea Kenya nimemalizana nayo. Yeyote aliyeinua madhabahu ambayo inamaliza watu kwenye barabara, nafasi yake imechukuliwa.
Kanisa pia nimemalizana nayo. Yeyote atakayeleta hoja ya kutesa kanisa haitafanikiwa na nafasi yako imeenda. Kama kuna hoja lolote bungeni, izime hivyo. Ukitaka kujua na kuongelesha ukweli na nakutazama kwenye runinga, wewe angalia hii umati wa watu wa hesabu na stadium gani naweza kuwabeba. These are people worshiping Jesus and Jesus alone. Do not touch my anointed church, says the Lord. They are all standing, no seats, nobody ferried them here. It is not a conference, no juice, no tea, no bread. Direct sunlight, and they are almost in millions. Nobody can count them, nobody, and no stadium can host them. These are souls worshiping God. Don't touch the church. Touch the clubs, touch waganga, touch anything. Don't touch the cross. All these souls will be crying in your name, your house, your family, and your children. Nobody paid for them to be ferried here. They gathered here together. Na hakuna announcement ambayo iliwekwa kwenye mainstream media wala kwa redio ya mtu. All of them had one voice of Jesus. Gathered together, Kasarani Safari Rally Ground. And all of them gathered here just to worship Jehovah God. Don't touch their altar. Their God will come for you. Mwenye masikio, mwenye masikio. Look at these souls, I repeat, in almost million. Who can count them? All gathered together to worship their God. You dare touch their altar. You remember this voice? Their God and their altar will come for you. Ya kanisa nimemalizana nayo, na Kenya nimekuamuru, be quiet and still. Mauti barabarani, kimya. Moto kuchoma watu, kimya. Maji kubeba watu, kimya. Political murders, kimya. Kenya unawiri kimaendeleo, na ujengeke na ujengeke na ujengeke na ujengeke. In Jesus' name. Now I want to pray for you. Alafu nitamuita babangu wa kiroho akugawie mafuta aliyonigawia. I want to pray for you.
Kuna wachawi na waganga waliniangukia, sijui wako wapi. Nitakuombea, yeyote ambaye anakuinukia hautajua amepotea wapi. Ikiwa wewe ni mtu mmoja peke yako na umetoka kwenu na uko kwa uwanja huu, ufanyike nyota. I want to pray for you during healing. Wale wakipona, mimi nitatamka nyota ing'ae juu yako kwa jina la Yesu Kristo. But listen, I have never seen success without the cross. No life minus Jesus. No life minus Jesus. Nakwambia ukweli, niko na miaka 24 bila tembe, tofauti na meno yangu iliyong'olewa, bila tembe, na walipoing'oa sikumeza Panadol. 24 years bila shindano. Hii neema ya afya iwe juu yako na familia yako kwa jina la Yesu. Kama bado niko hapa na nimeinua mkono wangu hapa, mtu wa Mungu, I want to pray for you. Hata kama yote aliye tayari kumpokea Yesu Kristo, tupa hiyo mikono miwili juu. Uliye tayari kumpokea Yesu, mikono yote miwili juu. Bainote, mikono yote miwili juu. Rudia maneno haya kwa sauti. Kenya, sema Bwana Yesu. Kenya, sema Bwana Yesu. Kenya, sema Bwana Yesu. Naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo, nimeokoka. Kenya, nimeokoka. Kenya, sema nimeokoka na nimewekwa huru. Nyosha hiyo mikono yako juu. Bwana Yesu, we have never seen this anywhere. Now show them your glory and your power as you heal every sickness, deliver everybody from their bondages. Said you are going to heal.